Bunge la Urusi limepanga tarehe 17 mwezi Machi mwaka ujao kuwa siku ya uchaguzi wa rais, ambapo rais wa muda mrefu Vladimir Putin anatarajiwa kugombea tena. Katika mkutano ulioonyeshwa moja kwa moja kwenye televisheni, maseneta waliidhinisha tarehe hiyo kwa kauli moja, hatua inayoashiria kuanza kwa kampeni ya Urusi. Putin ambaye amekuwa madarakani nchini Urusi akiwa rais au waziri mkuu tangu mwaka 2000 hajatangaza rasmi ikiwa atagombea, lakini anatarajiwa kufanya hivyo. Uchaguzi huo utafanyika miaka miwili baada ya Urusi kuanzisha kile inachokiita operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine iliyoanza mnamo mwezi Februari mwaka 2022 na baadaye kujinyakulia mikoa ya Ukraine ya Lugansk, Donetsk pamoja na Kherson. Rais Putin ametawala Urusi kwa muda wa miaka 20. Mnamo Januari 2020, Rais wa Urusi Vladimir Putin alipendekeza kuwa na kura ya maoni kwa ajili ya kurekebisha katiba. Mojawapo ya mambo makuu yaliyowekwa kwenye kura ni uwezekano wa kumruhusu Rais Putin kugombea tena kwa miaka miwili zaidi ya miaka 6. Kura ya maoni ambayo hapo awali ilipangwa kufanyika Aprili 22 na kuahirishwa kwa sababu ya virusi vya korona na kupangwa kufanyika Julai 1. Ili kuanzishwa hatua kadhaa za kijamii, Urusi ilitekeleza upigaji kura kwa zaidi ya siku 5 hata katika mikoa ambayo ilipambana na COVID-19, huku katika baadhi ya maeneo yakiwekewa kifaa cha kielektroniki chenye kuwawezesha kupiga kura, mojawapo ni Moscow. Valentina Tereshkova, mbunge wa Urusi ambaye alikuwa mwanamke wa kwanza kupata madaraka hayo nchini humo, alisema kuwa karne ya 21 Urusi inamtambua Vladimir Putin kama mtu wa juu. Warusi tayari wamekuwa wakimuona akihamia kutoka waziri mkuu aliyechaguliwa mwaka 1999 kwenda kuwa rais aliyechaguliwa mwaka 2000 hadi 2008, kurudi kuwa waziri mkuu mwaka 2008 hadi 2012 na kisha tena kuwania kiti cha urais mwaka huo 2012. Ingawa Rais Putin hajasema kuwa anataka kuchaguliwa tena, hajakataa hilo na kusababisha wakosoaji kumshtaki kwa kutengeneza njia ya kukaa madarakani kwa maisha au angalau hadi mwaka 2036. Mmoja wa wafuasi wake wenye bidii, kiongozi wa zamani na mbunge Valentina Tereshkova, tayari amependekeza Putin aendelee kubaki madarakani. Msaada maalum unaonekana kuwepo hapo mara ya mwisho alipoenda kupiga kura mnamo mwaka 2018, alihakikisha msimamo wake na zaidi ya asilimia 76 ya kura. Pia mbunge huyo alitaja kuwa Urusi haijaendelezwa vya kutosha kwa mabadiliko ya urais. Hii ni Mawengi TV na mimi ni Goodluck Muhete. Nikukumbushe tu usiache kusubscribe pamoja na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapotokea ulimwenguni. Asante.